Kuna saratani ya shingo ya mfuko wa kizazi, saratani ya matiti, saratani ya ngozi, saratani ya koo ya chakula, tumbo na haja kubwa ndiyo kuna saratani yake, kuna saratani zipo nyingi, yani kila kiungo ambacho wewe unacho mwilini mwako chenye seli, saratani inaweza ikatokea.
Mm. Okay, kwa hiyo katika miili yetu hii bwana, kuna saratani ambayo ipo ya aina zipo saratani nyingi za aina tofauti tofauti, na matibabu yake bila shaka yanakuwa tofauti tofauti, dalili zinakuwa tofauti tofauti, changamoto yake ambayo kwenye maisha ambazo unaweza kukutana nazo zinakuwa tofauti tofauti.
Sana, yeah. Yes, exactly. Eh.
Ama hakika siku hii ya leo tunayo sababu ya kuweza kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai na kuweza kufahamu haya mambo mengi sana, ambapo mimi na wewe msikilizaji tunaweza tukapata sababu ya msingi sana kusikiliza kipindi hiki na kuweza kufahamu jambo ambalo litatufanya tuweze kuishi maisha yale ambayo yatakuwa ni mazuri. Huenda tukaweza kujikinga na changamoto hii ya saratani, na huenda maisha yako, mtindo wako wa maisha uliokuwa unaishi ungekupelekea huko kupata saratani, lakini kupitia siku hii ya leo basi itakuwa ni vizuri sana kwa ajili utaweza kufahamu namna ambavyo unaweza ukajikinga, namna ambavyo unaweza ukaishi bila kupata hiyo saratani. Ama hakika mimi naamini inaweza ikawezekana kabisa kuishi bila saratani. Naam, kuna kitu ulikuwa unataka kuongea hapo, karibu.
Kwanza kwenye saratani hapo kuna visababishi mbalimbali kama nilivyosema kwamba kila kiungo kinaweza ikapata saratani. Kwa hiyo kuna visababishi vingi sana, huwezi ukasema ni kimoja tu pekee kinachosababisha saratani. Vipo vingi na tunaishi navyo kabisa na kila siku tunakutana navyo. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kujiepuka shizi. Sasa niwakaribishe wenzangu hapa waweze kuelezea hizo saratani ambazo nimezitaja, ambazo leo tutaongelea saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya ambaye Rafael ataelezea saratani ya shingo ya kizazi, Janet ataelezea saratani ya esophageal cancer na yule pale naye ataelezea kuhusu shingo, nani, saratani ya shingo ya kizazi.
Okay. Okay, basi mimi niwaweze kuwakaribisha. Mimi natamani sana kwa sababu umeongea sana dada, bana Rafael hapa bana, mimi nikupendelee kidogo uweze kuanza. Uanze kutueleza kuhusiana na hiyo saratani. Kwanza ina maana gani?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Ya, mimi nitakwenda tezi dume au tunasema saratani ya tezi dume, na pia nitaelezea saratani ya wa uzazi wa mwanamke ili kuweza kufikia sehemu panapotakiwa.
Okay.
Kwa kumbe tezi dume sio ugonjwa, lakini ni tunasema ni kwa Kiingereza tunasema a gland, tunasema prostate gland. Kwa hiyo
Na kwa Kiswahili pia wewe unatuambia bwana.
kwa Kiswahili ni tezi dume, tezi maana yake gland.
Okay. Na.
Hii saratani ya tezi dume inatokana nini sasa? Kwamba pengine tunaweza kusema kwamba hii tezi dume inaweza ikawa kubwa, kwa hiyo inaweza ikapelekea vitu vingi, kwamba tuzungumzie sasa ni visababishi gani, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia sana dalili pasipo kujua visababishi.
Ndio.
Ya, visababishi mara nyingi tezi dume imekuwa kawaida sana kwa wanaume walio zaidi ya miaka 50, kuanzia miaka 50 hii tezi dume huwa inakuwa kubwa, na hivyo basi watu walio wengi ambao inawasumbua sana ni hawa watu wazima.
Okay. Imefikia pabaya sana. Kuna watu wameniuliza baadhi ya maswali hapa, nadhani tutawajibu.
Ndio.
Sasa hii nitajuaje hizo dalili kwamba hii sasa hapa mambo yamekuwa sio mambo? Dalili zake kuu zinakuwa ni zipi?
Haya, asante sana. Dalili zake kama nilivyosema mwanzoni kwamba hii tezi dume inaweza ikapelekea ikawa kubwa, na hivyo basi itazuia mkojo wakati mwingine kutoka. Pengine huyu mtu anaweza kana kukojoa mkojo kidogo sana. Kwa hiyo basi kuna uwezekano pia katika ile sehemu, baada ya ile sehemu kukua, inaweza ikapelekea tunasema maambukizi. Kwa hiyo mtu pengine anaweza kawa na damu kwenye mkojo, unaona.
Okay.
Kwa sababu hiyo basi anaweza kawa na damu kwenye mkojo, au anaweza kawa anapata hamu ya kukojoa, lakini anapokwenda kukojoa anapata mkojo kidogo sana, na hivyo basi kuna wakati anaweza kusema ah, basi nisikojoe.
Na mtu akishakutana na hizo changamoto nini inatakiwa akifanye mara moja ili kuweza kuhakikisha anakuwa salama salimini?
Yes.
Kwa sababu leo hii nimeshazijua hizi dalili kwamba hapa tayari huenda ni kitu fulani. Nini inatakiwa nikifanye?
Yes. Na kwa mara ya kwanza ukishaanza kuona hizo dalili, ni vizuri kabisa uende kwa wataalamu wa afya, pengine tuweze kukupima tuone kwamba je, shida iko wapi?
Okay.
Ni hapo hapo tunapopasemea leo au ni sehemu nyingine? Kwa sababu mtu anapokuwa na damu kwenye mkojo au anapopata shida ya kukojoa, sio tu sehemu hiyo kwamba tuna hizi ni baadhi ya vitu, pengine inawezekana ni ugonjwa fulani katika ule mfumo wote wa unaotengeneza mkojo na kutoa nje.
Okay. Asante. Na matibabu katika swala zima la hii saratani ambayo tunazungumzia, saratani ya tezi dume, matibabu yake yanakuwaje?
Yes, matibabu yake, moja ya matibabu ni tunafanya kuitoa Tunafanya surgery kuitoa.
Tunafanya operation ile tunasema.
Yes, operation, tunasema operation kuweza kuitoa.
Okay, naam.
Lakini pia pengine tunaweza kuangalia kuna wakati kama imezidi sana, pengine madhara yametokea katika organi zingine za mwili, tunaweza kufanya matibabu kwa njia ya mionzi au kwa kutumia dawa zingine zinaitwa kwa njia ya chemotherapy.
Okay, asante bwana. Huyo ni bwana amenifurahisha sana mzee mwenzangu namna ambavyo amekuwa akizungumza, anaongea kidokta kidogo.